Safi! Mbunge wetu safi! Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti wa serikali mtaa wetu wa Mkuti, pamoja na viongozi wote mlioko meza kuu, wazee wangu, akina baba, akina mama pamoja na vijana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ndugu zangu wana Masasi, kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema na kupata fursa ya kuja kukutana hapa leo. Lakini nimshukuru zaidi Mwenyezi Mungu aliyenijalia na kuwajalia wana CCM wenzangu kunichagua kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana. Jambo ambalo naweza nikawaahidi wana Masasi ni kwamba mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi. Dhamana niliyopewa ni kubwa na ninaiheshimu. Nitafanya kazi yangu kwa umakini mkubwa kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu ya Masasi. Nataka niwahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuwa kwenye mikono salama, lakini na wananchi wa wilaya ya Masasi mjue kwamba chama kiko katika mikono salama, na nitakuwa wakati wote nasikiliza kero zetu kwa ajili ya kuleta maendeleo katika wilaya yetu. CCM oye! Wana Masasi, 2020 tulifanya uchaguzi. Kwenye uchaguzi ule tulimchagua rais, tukampata mama yetu Samia Suluhu Hassan. Anaiendesha nchi vizuri na sisi wote ni mashahidi. Lakini tuliwachagua madiwani. Hapa wametambulishwa, wanafanya kazi zao vizuri katika maeneo yao. Lakini tuliwachagua wabunge. Kwa jimbo la Masasi tulimpa dhamana ndugu yetu Mwambe atuongozee wilaya yetu, jimbo letu kwa miaka 5. Wana Masasi, nafikiri ninyi wenyewe mtakuwa mashahidi kwamba 2020 mpaka kufikia leo naweza nikasema ni miaka miwili kasoro. Lakini ndani ya miaka miwili hii tumeanza kujionea mambo mazuri ndani ya jimbo letu la Masasi. Kama walivyotangulia kuzungumza wenzangu kwenye mkutano huu, mimi nilitarajia wana Masasi hapa ndio sehemu ya kukutana, kuja kumsikiliza mbunge wetu, kuja kutoa kero zetu kwa mbunge wetu, lakini vile vile kupata nafasi ya kumshauri mbunge wetu. CCM oye! Lakini ninaamini ninyi mliohudhuria hapa ni wapenda maendeleo, ni wadau wa maendeleo kwenye wilaya yetu. Namba moja. Yaani nyinyi ndio wakereketwa, nawapongeza sana. Ndugu zangu, katika kipindi hiki kifupi tumeshuhudia kwenye mji wetu wa Masasi tunapata barabara za lami. Tunaziona tuzioni? Lakini tunashuhudia katika kipindi hiki kifupi katika shule zetu majengo yanaongezeka, watoto wetu wanapata mahala pazuri pa kusomea. Shule tunaziona tuzioni? Lakini tukiangalia katika mitaa yetu zahanati zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa chini ya uongozi wa ndugu yetu Geoffrey Mwambe. Vituo vya afya tunaviona tuvioni?
Lakini kama vile haitoshi, ndugu zangu, huwe tunaenda Mkomaindo, iwe tunaenda kutibiwa, iwe tunaenda kuona ndugu zetu waliolazwa. Mmeona kazi kubwa inayofanywa pale Mkomaindo. Majengo yale yote ya zamani yanabomolewa, yanajengwa mapya. Ndugu zangu, kazi ya ubunge ni kazi ngumu. Kazi ya ubunge ni ya uwakilishi. Unaenda bungeni, unaenda kukutana na wabunge wenzako. Wewe unapotaka zahanati, mwenzio naye anataka zahanati. Kwa hiyo wewe mpaka kupata fedha za kuleta kuja kujenga majengo huku, kuja kutatua kero za wananchi, ujue mbunge huyo amefanya kazi ya ziada. Tuna kila sababu ya kumpongeza ndugu yetu. Lakini nje ya bunge, mbunge anakuwa na nafasi yeye mwenyewe kama yeye ya kuwa mtundu kidogo, kuhangaika hapa na pale, kama wewe baba unavyohangaika kutafuta riziki ya watoto, na mbunge ndivyo anavyokuwa. Mbunge wetu amekuwa akihangaika huku na kule kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Masasi, na ndiyo maana hapa leo tumekusanyika kwa ajili ya kuja kuona kijana wetu baada ya kuhangaika hangaika huko nini amekipata na anatuletea wana Masasi. CCM oye! Kwa kipindi hiki kifupi hapa hapa Mtimwiba leo tunashuhudia ni mara ya pili tunakusanyika hapa kwa kazi nzuri aliyoifanya mbunge wetu ya kutafuta usafiri kwa ajili ya kusaidia katika shule zetu. Ninaomba tumuunge mkono wazazi wenzangu. Kwa masikitiko makubwa, wana Masasi mnatuangusha, wazazi mnatuangusha. Hatusimamii ipasavyo elimu ya watoto wetu. Sasa mimi ninasema Geoffrey anahangaika kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watumishi wetu, kwa ajili ya wana Masasi. Njia pekee ya kumpa moyo ni sisi kuwasimamia watoto wetu waende shule, wakasome ipasavyo, waweze kufaulu, ili na wao kesho na kesho kutwa waje waiendeleze hii nchi wakati sisi wengine tayari tumeshatoweka. CCM oye! Kwa masikitiko makubwa, mpaka leo wana Masasi wapo wazazi hawaoni maana ya elimu. Watoto wanaenda kufanya mtihani, unamwagiza mtoto wako huko usiende kuandika vya maana, kaandike majongo, mimi sitaweza kukusomesha. Hivi kweli wazazi tunaendana na wakati uliopo? Mtoto akipata elimu, hata kama hatapata kazi, akifanya biashara zake atafanya tofauti na mama Kasembe, kwa sababu yeye atakuwa amepata elimu ya kutosha, biashara zake atafanya kwa uhakika. Siku hizi biashara ziko za mitandao, sio kama zile za kwetu tulizokuwa tunaenda Mtera kununua samaki, unaenda na begi la hela. Siku hizi hayo yapo. Tuelimishe watoto wetu, tuwaelimishe watoto wetu. Wana Masasi wenzangu, tukiangalia katika orodha ya nchi yetu, sisi tuko chini kabisa. Tatizo liko wapi? Nguvu tunazo, biashara tunafanya, kulima tunalima, japokuwa ndio hivyo hivyo, korosho zenyewe zinayumba, lakini uongo, riziki ndogo ndogo za kuweza kusomesha watoto wetu tunapata. Ninaomba tutilie mkazo swala la elimu. Kesho na kesho kutwa akina Geoffrey hawatakuwepo, tunataka tupate akina Geoffrey wengine. CCM oye!
La mwisho, maana naona muda unaenda na bado hatujafikia kwenye ajenda yetu iliyotuleta hapa. Wana Masasi wenzangu, tunao wabunge wetu. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kazi yangu kubwa ni kushirikiana nao, kushauriana nao kwa ajili ya wana Masasi. Wazee wangu, naomba niwaahidi kwamba mbunge wetu wa jimbo la Masasi yuko kwenye mikono salama ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi. Nitamshauri kwa kadri ya uwezo wangu, nitafanya naye kazi, wala sitasita kumwambia pale nitakapoona anaenda ndivyo sivyo. Hiyo ndio kazi yangu ya kwanza. Lakini kazi yangu ya pili, nitapambana na wale wote ambao najua wanataka kuleta chokochoko ili kumuharibia Masasi oye! Masasi safi! Ili kumuharibia, ili 2025 itakapofika aonekane hatoshi. Mimi kama mwenyekiti hilo sitakubaliana nalo. Nitapambana na wale wote ambao tayari wanaanza kuweka wabunge wao mifukoni, hapa hawatapata nafasi. CCM oye! CCM safi! Masasi, tuache tabia ya kumuona mtu anataka kufanya vizuri, sisi tunamkwamisha. Hilo sitakubaliana nalo. Viongozi walio bora, wananchi wenye kupenda maendeleo, kazi yao ni kushauri viongozi walioko madarakani na sio kuwategea kusubiri uchaguzi. Mkifanya hivyo, Masasi hatutakuwa na maendeleo kamwe. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, nimelazimika kuzungumza hilo kwa sababu ninyi wenyewe mtakumbuka mimi mlinichagua nikawa mbunge. Nilipofika bungeni niliwakuta wabunge wana miaka 20 kwenye majimbo yao, wana miaka 25 ndani ya bunge, kazi yao kusinzia. Mimi nilikuwa nawauliza vipi? Anasema mimi huu mwaka wa 30 niko bungeni, jimboni kwangu maji yapo, umeme upo, barabara zipo, zahanati zipo, hospitali safi. Sasa hivi sina la kusema bungeni. Sijui mnanielewa pointi yangu. Maana yake ni kwamba Geoffrey tumempeleka bungeni leo, ana mwaka wa pili, ana kazi kubwa ya kuhakikisha kero za wananchi wa Masasi zinapungua. Tutakapokuja kumpa kipindi kingine akifanya vizuri, yale ambayo ameyafanyia kazi yanakuwa pembeni, anaendelea na mambo mengine. Baada ya miaka Masasi unaiona imepaa, lakini kila siku hata ninyi akina baba, kuoa mwanamke huyu kesho umemwacha, kesho kutwa huyu umemwacha, kunakuwa na maendeleo ndani? Kwa sababu kila siku unafanya kazi ya kuoa, kuacha, kugawana mlichopata, mnaachana majia. CCM oye! La mwisho, Ninaamini hapa tuna wakuu wa idara, tunao watendaji wetu. Kazi niliyopewa ni ya kuisimamia serikali. Tafadhali, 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 ninaomba watumishi wote kwenye halmashauri zetu zote na idara mbalimbali, muko Masasi kwa ajili ya maendeleo ya Masasi. Tunachokitarajia sisi, ninyi ni wataalamu wetu, mtupangie mji wetu vizuri. Fedha zikija za serikali tumieni kama mlivyoagizwa. Sitakubali, sitakubali wala sitaungana na mtumishi yoyote atakayekuwa mbadilifu ndani ya kipindi cha miaka 5. Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi natamani sana kuiona Masasi ya maendeleo. Na kwa bahati nzuri sana, rais wetu wa awamu ya 6, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, anahangaika kila kukicha kutafuta fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo ili kuwaletea maendeleo wananchi. Sitakuelewa. Inakuja hela ya kujenga shule alafu shule haikamiliki. Masasi oye! Masasi safi! Waheshimiwa madiwani, tukumbushane wajibu wetu kila wakati. Tuko halmashauri, halmashauri ni ya kwetu kwa ajili ya kuwasimamia watumishi wetu na fedha za halmashauri zifanye kazi kama inavyotakiwa. Wakati mwingine tunachelewa haya maendeleo kwa ajili ya udokozi udokozi usiokuwa na maana. Niwasihi, tutapata nafasi ya mimi na ninyi kukaa, tuelekezane, tuangalie ni namna gani mtatusaidia kuiweka Masasi vizuri, kusimamia miradi yetu vizuri. Sitapendezwa anakuja kiongozi wa kitaifa anakuja kukagua miradi, miradi inaonekana imeenda vibaya, wakati mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi niko Masasi. Hilo sitakubaliana nalo. Kwa hiyo wana Masasi wenzangu, mimi niseme ninashukuru sana. Tutapata fursa wakati mwingine, kama alivyosema katibu, tutaandaa mikutano yetu, tutaongea mengi, na nyie mtapata fursa ya kutupa au kutushauri yale ambayo mnaona tuende nayo.